Kwingineko ni kwamba baadhi ya viongozi waliokuwa wakipinga uongozi wa gavana wa Isiolo Abdi Guyo, wakiwemo wawakilishi wadi 12 kati ya 16 waliounga mkono kufurushwa kwake, sasa wanamuunga mkono. Wakizungumza mjini Isiolo wakati wa mkutano ulioongozwa na gavana Guyo akiongozwa, viongozi hao wamewataka wenyeji wa kaunti hiyo kutokubali kugawanywa kwa misingi ya kisiasa, badala yake kushirikiana naye katika miradi ya maendeleo.
Mimi kwanza ningependa kuchukua hii fursa kushukuru watu wa Isiolo sana. Kutoka impeachment ianze, watu wa Isiolo mmekuwa watulivu, mmekataa fujo kabisa. Asanteni sana, Mungu awabariki. MCAs wa bunge la kaunti la Isiolo wamechukua uamuzi ya busara kuhakikisha Isiolo inaendelea nini mbele, si ni kweli? Kama hatushirikiani na bunge la kaunti ya Isiolo, Isiolo kaunti haiwezi fanya nini? Haiwezi songa mbele. Na pia wale wa viongozi ambaye wako na mawazo tofauti na mimi, mkuje tukae chini tufanye kazi tuweze kuendeleza Isiolo pamoja.
12 MCAs. Tunataka kushukuru the 12. Hawa wangwana wameona ya kwamba ni vema warudi kufanya kazi na governor, na tunawashukuru kwa hiyo hekima, tunawashukuru kwa hiyo kweli. Hawa ni viongozi kwa sababu waliona kupoteza wakati zaidi haina maana na wakarudi kufanya kazi na governor.
Ningependa kusema ya kwamba